Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ambapo mnanipata hapa ni kanisani Mountain of Disciples Ministry, mahali ambapo tunahubiri injili ya kweli, na nataka tukashiriki katika neno lake Bwana katika kile kitabu cha Yeremia mlango kile kifungu cha 48 mstari wa 40 mpaka ule wa mwisho pale, na kule mwisho tunaenda kuomba ni kuhusu hali ambayo Moabu ilikuwa inatenda mbele zake Bwana, hali ambayo haikumpendeza Mungu. Nataka kusoma kuanzia ule mstari wa 40. Maandiko inasema, maana Bwana asema hivi, tazama ataruka kama tai na kutandaza mabawa yake juu ya Moabu. Miji imetwaliwa, ngome zimeshambuliwa, na mioyo ya mashujaa wa Moabu siku hiyo itakuwa kama moyo wa mwanamke katika utungu wake. Na Moabu ataangamizwa, asiwe taifa tena, kwa sababu alijitukuza juu ya Bwana. Hofu na shimo na mtego saja juu yako, ee mwenyeji wa Moabu, asema Bwana. Aikimbiaye hofu ataanguka shimoni, na yeye atokaye shimoni atanaswa kwa mtego. Maana nitaleta juu yake, yaani juu ya Moabu, mwaka wa kujiliwa kwake, asema Bwana. Wamekimbia wasio na nguvu, wanasimama chini ya kivuli cha Heshboni. Ila moto umetoka katika Heshboni, na mwali wa moto toka kati ya Sihoni, na nao umekula pembe ya Moabu na utosi wa kichwa wa watu wapikao kelele. Ole wako e Moabu, watu wa Komeshi wamepotea, maana wana wako wamechukuliwa mateka, na binti zako wamekwenda utumwani. Mstari wa mwisho. Lakini nitawarudisha watu wa Moabu walio utumwani siku za mwisho, asema Bwana. Hukumu ya Moabu imefikilia hapa. Mahali pale ambapo unanipata pendwa msikilizaji, tunaongea habari za Moabu ambao watu hao walikaa katika hali ya kuabudu miungu mingine. Watu hao walimkataa Mungu. Watu hao walikaa katika hali ya kuabudu miungu mingine. Na hivyo sasa siku ya leo Yeremia ametumwa ya kwamba akaambie watu wa Moabu waendelee na kurudi tena kwake Bwana, ni kwa sababu Mungu amekasirika. Na yeye Bwana akasema na watu wa Moabu kwa sababu ya kukataa, kwa sababu ya kumkataa na kuabudu miungu mingine, akasema ya kwamba ataruka juu kama tai. Na hivyo ndivyo akasema ya kwamba hakuna mtu yule wa Moabu atakuja kujificha ile ghadhabu Bwana atakuja kuleta. Na hivyo Mungu akasema ya kwamba watu wale walikimbilia usalama wao, kulionekana kiroho kule juu kikisunguka kama tai, mahali watu walikuwa wanakimbilia kwenda, walikuwa wakiona hiyo roho ikisunguka huku juu. Na hivyo Mungu akasema ya kwamba yule ambaye anaweza akaeba hii roho, hata kama ataingia kwa shimo, yani akiingia kwa shimo ule mtu, wengine watakuwa wakiingia katika mitego. Ni kwa sababu kama kuna wale watu ambao wataeba hii roho ambao inaonekana inasunguka kama tai, watu wengi ni wale wamekimbilia kwenda kujificha mataifa jirani, lakini wakiwa kule wanaona kile kiroho kinasunguka. Ni kwa sababu Mungu akasema ya kwamba nitaruka kama tai ulimwengu mzima, nitasunguka, na kwa wale ambao watajificha hawataweza kujificha mitego ambayo nimeweka, na kama watajificha kwa mitego wataingia kwa shimo, na kama watatoka kwa shimo watanaswa na ile mitego nimeweka. Sasa Mungu akasema ya kwamba kuna nchi kadha wa kadha nimeweka kwa orodha yangu ya kwamba nchi hii na hii na hii na ile lazima wapitie katika hii ghadhabu, maana walinikataa. Ujumbe wa siku ya leo ni kana kwamba Mungu tena anafikiria siku ya leo kurudisha tena Moabu katika hali yao ya kawaida. Na hivyo sasa ukamwabudu Bwana mahali ulipo, ukajua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anatukuzwa katika ulimwengu. Ukiwa mahali ulipo ukaweze Kumtumikia Bwana. Ni kwa maana watu hao wakati walijificha, Biblia inasema ya kwamba kuna wale walikimbia, wakakimbia zaidi kwenda kujificha kwa mawe makubwa, lakini kule kile kiroho kikaonekana ambacho kinazunguka, kikaonekana kikija kwa wale watu, na moto ukatokelezea, ule moto ukawachoma. Ni kumaanisha hakuna mahali unaweza ukajificha, hakuna mahali unaweza jificha Mungu. Kile ambacho tunaomba siku ya leo ni ukamtumikie Bwana na ukamjue Bwana. Maana watu wa Moabu, maandiko inasema ya kwamba ni wakati hii shida ilipoingia ama hii shida ilipowapata, kuna kitu ambao walifikiria, wakaona hii miungu yao mingeni haikuwasaidia, miungu mingeni haikuwasaidia, na wakaanza kukumbuka habari za Mungu ambaye alitoa wana wa Israeli kule Misri, ya kwamba huyo ndiye Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Na wale watu walipopata hiyo habari, Biblia inasema ya kwamba walianza kumrudia Bwana, naye Mungu akasema siku ya leo nitarudisha tena hali na itakuwa sawa, nitarudi tena kwa akina Moabu na wale watu tena hali yao itaregea na itakuwa sawa. Na hivyo Mungu leo anaamua kuleta uregesho tena kwa maisha yako. Mwamini Bwana wakati kama huu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu ya Yesu ambayo inasafisha, hiyo damu ikasafisha kwa familia yako kwa siku ambazo zimebakia. Bwana wa mabwana ukamuone, ukamtumikie, na damu ambayo inasafisha dhambi zote, damu ya Yesu Kristo ikakumbaliane na mahali ulipo, mahali ambao umekaa, mahali ambao umesimama, mahali ambao umelala. Damu ya Yesu ikatakase maisha yako, ukaponywe na uanze kumtumikia Bwana tena. Ni kwa maana anasema ya kwamba wakati watu wamekosana na yeye, yeye anaruka kama tai na anazunguka kila mahali. Watu wakienda mbali wanamuona akizunguka juu, hata wakijificha wapi wanaona hiyo roho ikizunguka juu yao, maana hakuna mahali wanaweza wakajificha. Mwamini Bwana siku ya leo na ujue ya kwamba Mungu anakasirikanga na watu ambao hawawezi wakamwabudu, watu wale hawamtambuangi ya kwamba yeye ni Mungu na ni Mungu ambaye anaweza akaokoa. Biblia inasema ya kwamba yeye ulaani wao watu huwaletea magonjwa, huwaletea mambo mabaya, lakini kama kutapatikana watu leo, watu ambao watamwamini Bwana, watu ambao watasema kweli, miungu mingeni haikunisaidia, miungu mingeni haikuwa na uwezo, miungu mingeni haikututetea wakati wa shida. Wakati hiki kiroho kitaruka, maana Bwana anasema ataruka kama tai, atazunguka kila mahali, na pale popote mtajificha, hiyo roho lazima mtaipata pale, lazima itaangamiza roho zenu kama hamtaweza kumjua Bwana. Lakini anasema ako na plan ya kurudisha hali ikarudi kuwa sawa kwa maisha yako. Yule mfalme Nebukadneza wakati mwingine alikaa katika hali ya kutomwabudu Bwana, akaabudu masanamu kama yale yaliabudiwa hapa mahali tumesoma na watu wa Moabu. Lakini Mungu wakati alikuja akamtuma mbali, akakaa miaka kadhaa kule misituni. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anataka yule mfalme Nebukadneza akamjue Mungu. Wakati ukafika, Nebukadneza akaangalia juu mbinguni akasema, kweli wewe ndiye Mungu. Asubuhi ya leo kasema ya kwamba kunaye Mungu anaweza akaabudiwa, kunaye Mungu anaweza akaaminiwa, Mungu aliyetoa wana wa Israeli Misri, naye anaenda kukutoa kule Misri ambao uko, na ataenda kukusaidia mahali ulipo. Nataka tukaweze kupata wimbo tu kidogo na kusema damu ya Yesu ambayo inasafisha, ikasafishe maisha yako, ikasafishe kasi yako, na Mungu akaanze kuleta ulegesho tena kwa maisha yako. Mahali ulipo kapate kusimama. Nataka nikutumie upako huu na damu ya Yesu mahali ulipo. Damu ya Yesu itatakasa maisha yako. Damu ya Yesu itatawala kwa kazi yako, kwa ofisi yako, kwa watoto wako na kwa nchi yote nzima ambalo pale unanipata. Ukiwa mahali ulipo, simama na ukainue mikono yako, maana tunaenda kuomba. Yesu atakapokuwa akikutembelea, damu ya Yesu itakapokuwa ikitembea kwako na kuleta urejesho tena, Yesu Kristo akabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Safisha kabisa. O damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kusafisha kabisa. Inua mikono yako. Baba, ninakushukuru ni kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Kuna watu wananipata wakiwa mbali mbali, Jehova. Kuna watu wananipata na wananisikiza wakiwa mbali, wengine wako karibu, Jehova. Lakini Mungu ishie milele, kama vile umesema utaruka kama tai kwa wale watu ambao Bwana wakuamini, hata wakijificha mahali wapi, Bwana utaonekana kule na utaangamiza maisha yao. Hivyo Bwana, wale wamepata hili neno Jehova, si ukawabadilishe Jehova Shama na ukaleta urejesho tena, kama vile umesema ya kwamba utarudi tena kwa Moabu na kuwaokoa. Bwana wa mabwana, kuna watu leo wametambua ya kwamba unaweza ukazunguka kila mahali. Wale ambao walijificha katika ile mawe, Bwana wa mabwana, moto ulitoka from nowhere na ule moto ukawachoma na ukawamaliza. Na kuanzia siku ya leo Jehova, tembelea watu wako wale wamelipokea hili neno Jehova, ukawaponye na ukaponye mboma zao, ukaponye maisha yao kwa jina lako Yesu Kristo. Moabu, Bwana wa mabwana, ukaihurumie tena. Ni kwa maana shetani ameingililia Moabu, ni kwa maana shetani ameingililia dunia nzima. Hivyo ndivyo Bwana umekasirika, ukalete mahaba. Na hapo wanasema ya kwamba kuna mambo mengine wanalia ni kwa sababu watu wanaangamia, na kwa sababu Bwana wa mabwana economic yote imeharibika. Watu wa Moabu walilia kwa hiyo mambo mawili ya kwamba watu wanaangamia na economic ya Bwana wa mabwana inaenda chini. Kama vile wakati huu tunashuhudia mambo kama hayo. Kwa jina lako Yesu Kristo, tuondolee kila magonjwa yote. Yesu Kristo, wewe ndio unasema ya kwamba wewe ndiye muweza yote. Kila jambo tunaweka mikononi mwako, mipango yote ya giza, wacha Mungu ishie milele, ukaiondoe mbele za watu wako, ili Bwana hali itakapokuwa ikirudi tena, wakati hali itakapokuwa ikirudi tena, Bwana, kila mtu akajua ya kwamba wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa, wewe ndiwe Mungu ambao unaweza, wewe ndiwe Mungu unaweza kuongoza. Hivyo Mungu ishie milele. Kwa wale ambao wananipata, wengine ni wagonjwa, wengine wako na shida tofauti tofauti, Bwana, mahali wameinua mikono yao, wache wapokee uponyaji wako, wache wapokee ushindi. Bwana wa mabwana, ni kwa maana unaenda kuwaongoza. Asante Mungu ishie milele, ni kwa maana neema yako na uponyaji wako utashuka kwao, na ni kwa jina lako Yesu Kristo twaomba tukiamini. Asanteni sana, tupatane tena wakati kama huu.